Karibu mbele ya wanahabari, tuelezee namna ambavyo mmejiandaa, lakini pia matarajio yenu kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Augusto.
Mimi nitamshukuru Mungu mwanzo. Maandalizi yanaendelea vizuri. Sisi na wachezaji wenzangu pia tushahimizana kwamba kuna mechi inakuja, lazima tushinde. Kuna ile mechi tulicheza na The Galaxy ya Botswana, so hiyo makosa haifai turudie tena. So inafaa tujipange vizuri ili tupate matokeo mazuri.
Ongea pia na mashabiki wa Simba.
Mi kitu naweza omba tu mashabiki, naweza omba waje kwa wingi, watupe support ili pia si tupate ile morali ya kuqualify.
Sawa. Changamoto kwa De Agosto mnaiona ipi katika mchezo unaokuja?
Changamoto sikuiona hivyo kubwa sana, ingawaje ni wachezaji wazuri, pia haifai sisi pia tu relax, inafaa tu tuendelee kupush ili tupate matokeo.
Eneo lenu la ukuta wa Simba huwa mnahimizana nini sana ili kufanya namna msiruhusu mabao? Kama umezungumza mechi ya Diwani mliweza kupata goli la Larry Bwalya, lakini kipindi cha pili mambo yakawa ndivyo sivyo.
Ya hapo kitu cha kwanza mimi aishi na beki wenzangu, kitu cha kwanza ni clean sheet. Ile kila kitu kianza mechi lazima clean sheet ndio kitu ya kwanza. Ukipata clean sheet lazima uko na ile upper hand ya kuwin game. Yeah.
Ongeza. Joshua, asante. Naona
Asante.
Hapo nyinyi mbarikiwe, nimewabariki sasa.
Ushauri wangu kwa Juma Mgunda, kwa uongozi na imani naye na ninaamini kaonyesha anaweza, tumpe nafasi kama mzawa.
Kwa viongozi wa Simba juu ya Juma Mgunda.
Mimi kwa sasa hivi ninachoona kwa Juma Mgunda, tuongeze kocha wa viungo, twende naye tumalize naye hadi sasa hivi anaonyesha anaweza. Kwa mechi alizozicheza, angekuwa amecheza mtu mweupe nadhani maongezi angekuwa ni mengi, lakini kwa sababu mtu mweusi huo ni kelele.
Mmemaliza mchezo wa kwanza na mmeweza kupata ushindi wa magoli 3-1, lakini bado mashabiki wa Simba mnaonekana kama mna pressure. Pressure hii inasababishwa na nini?
Pressure hatuna. Kwanza nikwambie, pressure hatuna. Hii Simba si Simba ile ya mwaka jana. Mwaka jana unaweza kusema kweli hata kupotea, ndo maana baadhi watu wanaoelewa mpira hatukuweza kulalamika wala kulaumu, sababu kweli wachezaji wote walikuwa ni wachezaji, lakini sisi sabu ya msimu uliopita unamtegemea Muilu, unamtegemea Kibu, kwenye benchi, yani ile first ikianza shughuli imeisha. Yani wewe mwenyewe unasema bwana aingie Kibu, lakini leo hapo mwenyewe kama mwandishi ukiangalia ukiambiwa bwana hebu fanya sabu yoyote unayemtaja unaona kabisa anaenda kukupa kitu cha tofauti.
Mpinzani wako anaenda Sudani, ametoa sare nyumbani. Ipi nafasi ya kumwombea mpinzani wako kufuzu kwenye hatua ambayo anafuata?
Kifutiboli bado nafasi anayo. Kifutiboli, yani tukizungumzia futiboli kule, tukizungumza kishabiki, Mwarabu anachinjia shingoni yule, nyuma ya shingo Mwarabu anachinja.
Shabiki wapi? Waziri amesisitiza uzalendo, lakini waziri amesisitiza uzalendo.
Hakuna cha uzalendo blaze. Tena mimi narudi hapo hapo kwa waziri hapo. Huyo waziri huyo mimi ndo namtamani huyo.
Huyo
Huyo waziri. Wakati wale wajomba wale wanakwenda airport kupokea wale wageni, hakuna hata mmoja wa kiongozi tuliomwona amenyanyuka na msuti wake au mkoti wake au mtumbo wake akituambia oh kwamba nini uzalendo.
uzalendo, uzalendo.
Lakini leo hii imefika wao wanashiriki yale mashindano, hali kwao mbaya, wanaomba uzalendo kwa Simba. Baze uzalendo hapa alishashindwa Mwakyembe.
Mgunda anashinda kwenye mchezo dhidi ya Premier de Agosto, lakini anapoteza dhidi ya Yanga. Hatutasikia zile nyimbo ambazo mlimba dhidi ya Matola Soka.
Daza, hiyo ni futiboli. Hata hii game ya kesho kutwa tusiende mbali sana. Hata hii game ya kesho kutwa chochote kinajiri kwa sababu hii ni futiboli. Na uwezo ukakipata kile alichokipanga Mungu. Wewe unataka hichi, ila Mungu kakipanga kilicho bora zaidi yako.
Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Simba sasa kwa namna ambavyo kinacheza, ujio wa Moses Phiri, kuna Habibu Kiombo kama ongezeko la sehemu ya ushambuliaji, unaamini kabisa inaweza kuwa ni wakati ambao mnaweza kumkatili mpinzani wenu kuchukua ubingwa tena kama alivyofanya msimu uliopita?
Kwanza ubingwa aliopata mjomba yule msimu uliopita, Mungu ndo anajua zaidi sababu yeye ndo fundi. Ubingwa aliopata yule mjomba, wewe mwenyewe kama mwandishi wa habari nadhani unajua mjomba ana jitihada nyingi sana katika njia za uchochoro.
Anashinda michezo, hajapoteza mchezo hata mmoja.
Yaani hajapoteza Turudi sasa hapo. Ngoja sasa turudi hapo. Usiniambie hajapoteza mchezo mmoja hata mmoja. Ule kwangu mimi kapoteza. Ila japo kwenye makaratasi ya waamuzi na TFF kwamba hajapoteza. Tunarudi game ya Namungo ile. Kitu sio tuta kile. Feitoto kapewa. Sasa unaniambiaje eti yule hajapoteza? Wakati mtu kapewa tuta la bure ile. Tunarudi game na Ruvu ilipelekwa Kigoma ile. Nani hao? Ni Ruvu eh. Mtu kapigwa mbili pale.
Costa.
Na Ruvu ile kakataa. Tunarudi game ya nanili na polisi. Mambo sio. Sasa unaniambiaje mtu kama huyo rafiki yangu ete hajafungwa? Na kati marefu wenyewe wanalazimisha mtu asifungwe.
Sawa, lakini kwa kikosi hii kwenye hatua ya ambayo Simba mmejiwekea nusu fainali mkiwa chini ya Mgunda na aina ya kikosi ambacho unakwenda kwa michezo kadhaa, unaiona hiyo nafasi ya Simba kufika nusu fainali?
Nusu fainali Mungu akijalia tutafika, kwa sababu wachezaji wanaonyesha wana hali na morali na wanapambana vizuri. Kama Mungu akijalia dirisha dogo pale ni vitu vidogo tu tunapaswa tuongeze, kama tupate forward mmoja hatari, hadi mwenye roho mbaya.
Unamkumbuka Manzoki?
Hapana shehe, mimi simzungumzii Manzoki. Nimekwambia nataka forward mmoja mwenye roho mbaya yoyote yule.
Phiri.
Moses Phiri ile ni namba 10. Ile ni wing, ni wing middle, sio namba 9. Habibu Kyombo ni namba 9, lakini bado yule tunaishi naye.
Haja jitu kama Mayele hivi.
Yule Mayele blaza kwetu ana namba, anacheza kwa nani?
Acha.
Mayele pale anacheza kwa nani blaza? Nafasi tano unatumia moja. Utamlinganisha na Phiri. Phiri nafasi moja anakupa. Mayele paka apate tano sita ndo atakupa. Kuna game aliyoshavuka, game serious alishavuka zaidi ya goli mbili.
Game alifunga mbili game yenu nyewe.
Game Sasa turudi pale game ya mbili hizo goli alizotufunga mbili sisi.
Game yenu nyewe
Hivi uangalie ile game sisi tulifungwa Simba kweli? Ile tumefungwa na ile shabiki la nili, shabiki la utopolo lile. Tulijisahau tukaliweka kwenye benchi likatuongoza.
Nani huyu, nani?
Zoran Maki. Yule ni shabiki wa Yanga yule.
Acha bwana. Zoran ni shabiki wa Yanga.
Yule shabiki wa Yanga brother, tulipotea pale. Hata sababu zake ukiangalia ndio zimetupoteza. Uwezo ukatuwekea Phiri jukwani, alafu unatuwekea Dijani uwanjani. Uwezo ukatuwekea Babu Onyango utuambia tufanye, unatuwekea Waitara mgeni yule, hawajui wale watu.
Hebu ukipewa nafasi ya kupanga likosi la Simba ambalo linaenda kucheza mchezo wa Jumaa ya weekend hii hapa, tupangie kikosi.
Sasa mimi sio Juma Mgunda shehe, ukinipa hiyo kazi ni sawa.
Wewe hapo
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapo ukiniambia mimi nikapange kazi ya bwana Mgunda, nitakuwa nimemuingilia. Mimi namwachia umweki mwenyewe afanye.
Ila nani anakuvutia kati ya Watala akianza na Inonga ama Onyango akianza na Inonga?
Maono ya kocha.
Wewe hapo.
Maono ya kocha. Sababu yeye ndo afanya nao kazi.
Sawa, nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Shukrani.
Sana. Posti hapo tuendelee kuzungumza. Salamu, ndio wanaendelea kutupa mawili matatu ambayo wanayaona kuelekea kikosi chake. Mjomba vipi?
Salama kabisa, hali zaidi.
Salama. Hongera.